Natumai umeamka salama msikilizaji. Habari za asubuhi na kukaribisha katika matangazo yetu ya asubuhi leo, ikiwa ni Jumanne ya Agosti 19 mwaka huu wa 2025. Ninayekualika kwa niaba ya wote watakaoshiriki na kusikika katika matangazo haya ninaitwa Grace Kabogo.
DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji wako ni mimi Rashid Chilumba. Kwanza lakini habari kwa ufupi. Viongozi wa Urusi na Ukraine wanatazamiwa kukutana mnamo wiki chache zijazo kwa dhima ya kutafuta amani. Kundi la Hamas limesema limeridhia pendekezo la kusitisha vita kwa muda kwenye ukanda wa Gaza. Na timu ya Uganda imesonga mbele hatua ya robo fainali michuano ya kandanda ya CHAN. Habari kamili. Washington. Marais wa Urusi na Ukraine wanatazamiwa mnamo siku chache zinazokuja kufanya mazungumzo ya amani ambayo yatakuwa ya kwanza tangu Moscow ilipoivamia Ukraine zaidi ya miaka 3 iliyopita. Matumaini ya mkutano huo kati ya Rais Vladimir Putin wa Urusi na Volodymyr Zelensky wa Ukraine yamefuatia mazungumzo marefu yaliyofanyika jana mjini Washington, yakiwaleta pamoja Rais Donald Trump wa Marekani na viongozi kadhaa wa mataifa ya Ulaya. Baada ya mkutano huo kwenye ikulu ya White House, Rais Trump alisema alimpigia simu Rais Putin na kukubaliana naye juu ya umuhimu wa kuitishwa mkutano wa ngazi ya juu kati ya Urusi na Ukraine. Rais Zelensky wa Ukraine amesema yuko tayari kukutana na Putin na amemshukuru Trump na viongozi wa ushirika wa Ulaya kwa kuongoza jitihada za kumaliza vita nchini mwake. Moscow. Maafisa nchini Urusi wamesema mabaki ya droni za Ukraine zilizodunguliwa yamesababisha moto kwenye kituo kimoja cha kusafisha mafuta pamoja na paa la hospitali kwenye mkoa wa kusini magharibi mwa nchi hiyo wa Volgograd. Gavana wa mkoa huo Andrei Bocharov amearifu kuwa wazima moto walifika haraka kwenye maeneo hayo kudhibiti moto na hadi sasa hakuna ripoti za majeruhi au kifo cha mtu yeyote. Ukraine imesema ilifanya mashambulizi hayo ya droni ndani ya ardhi ya Urusi kujibu hujuma nzito za kijeshi zinazoendelea kufanywa na Moscow. Imesema mashambulizi yake yananuia kuharibu miundombinu inayolisaidia jeshi la Urusi, ikiwemo vituo vya uzalishaji na usambazaji wa nishati. Makabiliano kati ya pande hizo yanaendelea licha ya juhudi za kidiplomasia zilizoshika kasi kujaribu kumaliza vita kati ya nchi hizo mbili jirani vilivyodumu kwa muda wa miaka 3. Gaza. Kundi la wanamgambo wa Hamas limetangaza kuwa limekubali pendekezo jipya la kusitisha vita kwa muda mfupi kwenye ukanda wa Gaza ambalo limewasilishwa na upatanishi wa mataifa ya Kiarabu. Afisa wa ngazi ya juu wa kundi hilo Basim Naim ameliambia shirika la habari la Associated Press kwamba umeridhia pendekezo hilo bila hata hivyo kutoa ufafanuzi zaidi. Vyanzo kutoka Misri na Qatar, mataifa mawili yanayoongoza juhudi za upatanishi, zimearifu kuwa pendekezo hilo jipya linajumuisha sharti la Israel kuondoa vikosi vyake ndani ya ukanda wa Gaza na kutoa ahadi ya kuanzishwa mazungumzo ya kutafuta makubaliano ya kudumu ya kusitisha vita. Kwa upande wake, Hamas itawaachia huru kwa awamu mateka wa Israel inayowashikilia ambayo inakadiriwa unafikia 50. Hata hivyo, upande wa Israel haujashiriki mazungumzo hayo ya hivi karibuni ambayo yamesusiwa pia na Marekani. Naendelea kusikiliza taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn. Kinshasa. Umoja wa Mataifa umesema mashambulizi yanayohusishwa na kundi la waasi wanaofuata itikadi kali za Kiislamu la ADF yamesababisha vifo vya watu wasiopungua 52 nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ndani ya mwezi huu wa Agosti. Taarifa ya ujumbe wa kulinda amani wa Umoja wa Mataifa nchini Kongo, MONUSCO, imesema mashambulizi hayo ya ADF yalitokea kati ya Agosti 9 hadi 16 kwenye maeneo ya Beni na Lubero yaliyoko katika jimbo la Kivu Kaskazini. Maeneo hayo tayari yanakabiliwa na hali mbaya ya kiutu kutokana na mzozo wa miaka mingi unaoendelea mashariki mwa Kongo. MONUSCO imesema hujuma hizo zimeshuhudia pia vitendo vya utekaji nyara, uporaji wa mali na uharibifu mwingine, ikiwemo kuchoma moto nyumba, magari na pikipiki. Mamlaka za Kongo zimesema waasi hao wa ADF pia wanahusishwa na mauaji ya watu wapatao 40 kwenye jimbo la Ituri yaliyotokea mwezi uliopita. Kandanda. Uganda imefanya maajabu usiku wa kuamkia leo kwenye dimba la Nelson Mandela mjini Kampala na kujikatia tiketi ya kucheza robo fainali ya michuano ya kandanda ya Afrika kwa wachezaji wa ligi za ndani maarufu CHAN. Timu ya Uganda ililazimisha sare tasa ya bao 3-3 mbele ya timu ya soka Afrika Kusini, matokeo yaliyoisafishia njia kufuzu robo fainali yao ya kwanza michuano ya CHAN. Mchezo huo ulikuwa wa kufa na kupona kwa Uganda ambayo kwa pamoja na Tanzania na Kenya ndio zinaandaa michuano hiyo ya CHAN mwaka huu. Afrika Kusini iliutawala mchezo hadi dakika za majeruhi ikiongoza kwa mabao 2-1. Hata hivyo, vijana wa Uganda The Cranes walimudu kusawazisha mabao mawili mnamo dakika 88 na jingine ndani ya dakika 6 za nyongeza. Na huo, msikilizaji, ndio mwisho wa taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka DW.
DW Dunia Yetu Leo Asubuhi.
Miongoni mwa taarifa tutakazo kuchambulia asubuhi ya leo ni pamoja na kuuangazia mkutano uliofanyika huko mjini Washington kati ya Rais Trump na Rais Zelensky wa Ukraine, hali kadhalika uliowajumuisha pia viongozi kadhaa wa nchi za Ulaya. Viongozi wa Taliban wamepata njia za kuutumia mgogoro unaoendelea huko Afghanistan kujinufaisha wao wenyewe, ikiwa ni miaka 4 baada ya kuchukua madaraka. Na maelfu ya raia huko Somalia wanakabiliwa na uhaba mkubwa wa maji safi na salama kutokana na kusitishwa kwa ufadhili wa misaada. Hali kadhalika makala tuliyokuandalia asubuhi ya leo ni ya afya yako. Tunaanzia uchambuzi wa ripoti zetu kwa kuangazia mkutano uliofanyika kati ya rais wa Marekani Donald Trump na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky pamoja na viongozi kadhaa wa Umoja wa Ulaya mjini Washington katika juhudi za kumaliza mzozo kati ya Urusi na Ukraine. Rashid Chilumba ameufuatilia mkutano huo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Mkutano huo kwenye ikulu ya Marekani, White House, ulifanyika kwa saa kadhaa na umetajwa na wachambuzi wa siasa kwa moja ya juhudi kubwa kabisa za kidiplomasia kuelekea kuvimaliza vita vya Ukraine. Rais Volodymyr Zelensky alikutana kwanza na Rais Donald Trump kwa mazungumzo ya wao wawili kabla ya baadaye kujiunga na viongozi wengine wa Ulaya waliokwenda Washington kumuunga mkono Zelensky ambaye taifa lake limo vitani. Baada ya mazungumzo ya saa kadhaa, Zelensky alisema ameridhishwa na kilichoafikiwa, ikiwa ni pamoja na ahadi za kuwepo hakikisho la ulinzi kwa Ukraine kutoka kwa ushirika wake wa Ulaya na Marekani pale mkataba wa amani utakapofikiwa kati ya nchi hiyo na Urusi. Hilo lilikuwa ndio swala muhimu zaidi kwa kiongozi huyo wa Ukraine ambaye nchi yake ilivamiwa kijeshi na Urusi miaka 3 iliyopita. Ingawa bado haijajulikana namna ushirika wa Magharibi watakavyojipanga kutoa dhamana ya ulinzi kwa Ukraine, Zelensky amesema lakini kwamba amefarijika suala hilo limeungwa mkono na ameshukuru juhudi zinazoongozwa na Trump za kumaliza vita.
I think that we had very good
Nadhani tumekuwa na mazungumzo mazuri na Rais Trump. Yalikuwa mazuri sana, au pengine mazungumzo mazuri zaidi yanaweza kuja siku zijazo. Lakini kusema kweli, haya leo yalikuwa mazuri na tumezungumzia hoja zote nzito. La kwanza ni hakikisho la ulinzi na usalama wa Ukraine unaitegemea Marekani na wewe Rais Trump na viongozi wengine waliopo hapa.
those leaders who are with us.
Kwa upande wake, Trump amesema anatumai vita vya Ukraine na Urusi vitamalizika hivi karibuni. Baada ya mkutano wake na Zelensky na baadaye kwa pamoja na viongozi wa Ulaya, Trump alifanya mazungumzo kwa njia ya simu na Rais Vladimir Putin wa Urusi. Amesema wamejadiliana kuhusu uwezekano wa kufanyika mkutano wa ngazi ya marais kwa maana ya Putin na Zelensky katika kipindi cha wiki 2 zijazo, na kisha utafuatiwa na mkutano mwingine wa pande tatu utakaowaleta pamoja yeye mwenyewe Trump, Putin na Zelensky.
I think that President Putin
Ninadhani Rais Putin anataka kutafuta suluhu ya mzozo huu na tutaliona hilo katika kipindi kifupi kijacho, sio mbali kutoka sasa, ndani ya wiki moja au mbili. Tutaona iwapo tunaweza au tutashindwa kusuluhisha mzozo huu unaoendelea, na ninaamini tunazo pande mbili zenye nia ya kufanya hivyo, na kwa kawaida hilo ni jambo jema.
two willing parties that want to make a deal.
Viongozi wa Ulaya waliomsindikiza Zelensky mjini Washington nao kwa nyakati tofauti wamezungumzia mkutano uliofanyika jana ikulu ya White House. Kansela Friedrich Merz wa Ujerumani amesema ameridhishwa na matokeo ya mkutano huu na kwamba umepindukia matarajio aliyokuwa nayo hapo kabla. Ameyataja mazungumzo hayo kuwa ya wazi, lakini amesisitiza mkutano unaopangwa kuwakutanisha viongozi wa Ukraini na Urusi itafaa ufanyike wakati mapigano kati ya pande hizo mbili yamesitishwa. Swala la kusitishwa vita angalau kwa muda mfupi limekuwa ajenda muhimu ya viongozi wa Ulaya wanaojihusisha kwa karibu na juhudi za kumaliza mzozo wa Ukraine. Viongozi wengine waliokuwa Washington nao wametoa mtazamo chanya kuhusu kile kilichofanikiwa kwenye mashauriano hayo. Miongoni mwao ni Rais Emmanuel Macron wa Ufaransa, Alex Stubb wa Finland, Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer na Rais wa Halmashauri Kuu ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen. Kinachosubiriwa sasa itakuwa ni kupangwa kwa tarehe na mahala itakapofanyika mazungumzo ya ngazi ya juu kati ya Urusi na Ukraine na mikutano mingine itakayofuata na kile kitakachoafikiwa.
Naam, hiyo ilikuwa ni taarifa yake Rashid Chilumba. Kuanguka kwa serikali ya Afghanistan miaka 4 iliyopita kuliashiria kurejea kwa Wataliban madarakani nchini humo. Mpaka sasa nchi yao bado imo katika mzozo mkubwa wa kibinadamu, lakini wanamgambo hao wa Taliban wamepata njia za kuutumia mgogoro huu kujinufaisha wao. Je, ni sawa kusema kuwa Taliban bado wametengwa baada ya miaka 4? Zainab Aziz na maelezo zaidi.
Mnamo mwezi Agosti mwaka 2021, serikali ya Afghanistan ilianguka na hivyo kutoa nafasi kwa Taliban baada ya Marekani kuondoa vikosi vyake kutoka nchini Afghanistan. Miaka 4 baadaye, kundi la Taliban linaonekana kushikilia madaraka kwa uthabiti na uimara kiasi kwamba baadhi ya serikali ikiwa ni pamoja na serikali ya Ujerumani zinajenga uhusiano kwa siri na serikali ya Kabul. Urusi ni nchi ya kwanza kutambua rasmi utawala wa Taliban hapo mapema mwezi Julai. Kwa njia hii, Urusi imechukua nafasi ya Marekani nchini Afghanistan. Sada Rahimi, mtafiti wa mahusiano ya kimataifa kutoka chuo kikuu cha Inalco mjini Paris nchini Ufaransa, amesema Marekani ilijiondoa kwa hiari na pia iliwaondoa wanajeshi wake miaka 4 iliyopita kutoka nchini Afghanistan. Rahimi ameiambia DW kwamba China pia inadumisha uhusiano wa karibu wa kiuchumi na kisiasa na utawala wa Taliban. Amesema ingawa Beijing haijaitambua rasmi serikali ya Taliban, lakini Rais Xi Jinping alikubali barua ya utambulisho ya balozi wa Taliban mnamo mwezi Januari mwaka 2024. China inahitaji malighafi za Afghanistan kwa ajili ya mradi wake wa kimataifa wa miundombinu, mpango wa ukanda wa BRI. Kulingana na Rahimi, nchi za Magharibi lazima zikabiliane na ukweli kwamba Taliban wanadhibiti kila nyanja ya maisha ya umma nchini Afghanistan. Amesema huu pia ndiyo msingi wa uhusiano kati ya nchi nyingine na utawala wa Taliban. Ujerumani imewezesha safari mbili za ndege za kuwafurusha raia wa Afghanistan tangu Taliban ilipoingia madarakani mnamo mwezi Agosti mwaka 2021. Jumla ya raia 109 wa Afghanistan walirudishwa nchini mwao na zaidi ya nusu ya watu hao walikutwa na hatia ya makosa mbalimbali. Hii inawalazimu maafisa wa Ujerumani kufanya mazungumzo ya kina na utawala huo. Mnamo mwezi Julai, waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Johann Wadephul alithibitisha kuwa kulikuwa na mawasiliano na watawala wa Taliban katika ngazi ya kiufundi. Amesema hili ni suala la kivitendo ambalo halina athari za kisiasa au kisheria. Mashirika ya haki za binadamu kama lile la Pro Asyl yamekosoa safari hizo za ndege, yamesema ni ukiukaji wa wazi wa sheria za kimataifa. Mkataba wa Ulaya wa haki za binadamu ambao unaambatana na mkataba wa kimataifa unakataza kuwarudisha watu hadi kwenye nchi ambako kuna hatari ya watu hao kutendewa unyama. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuwahudumia wakimbizi UNHCR limesema kuna ongezeko kubwa la wanaorejeshwa nchini Afghanistan na hatua hiyo inaleta changamoto kwa utawala wa Taliban. UNHCR imesema janga hili la kibinadamu linatumiwa na utawala wa Taliban wa itikadi kali kuhakikisha kuna udhibiti wa hali ya juu na kuzifedhehesha nchi za Magharibi ambazo ni lazima zitafute njia ya kuwasiliana na serikali ya Taliban.
DW tunavuma kwa kishindo.
Rais wa Marekani Donald Trump amewapeleka askari 800 wa ulinzi wa taifa jirani Washington DC, huku akiitaja miji mingine aliyo na nia ya kupeleka askari hao. Taarifa ya mwandishi wa DW Matthew Ward Agius inasomwa humo studioni na John Juma.
Agizo la Rais Donald Trump kuwapeleka wanajeshi 800 kusimamia Washington DC limetajwa na meya wa mji huo Muriel Bowser kuwa hatua ya kidikteta. Trump amesema anaweza kuchukua hatua kama hiyo katika miji mingine kama New York, Los Angeles, Chicago na Baltimore ikiwa wakuu wa miji hiyo hawatashughulikia ipasavyo uhalifu wa ndani. Lakini haifahamiki wazi ikiwa Trump anaweza kuchukua hatua hiyo katika majimbo. Kesi dhidi ya hatua hiyo jimbo la California ambako alipeleka wanajeshi mnamo mwezi Juni yaweza kudidimiza uwezekano huo zaidi. Kulingana na Trump, hatua ya kuwapeleka wanajeshi maarufu kama National Guards mjini Washington ni kupambana na uhalifu, akitaja kuwa siku ya ukombozi, huku akidai mji huo ulihitaji kuokolewa kutokana na uhalifu, umwagaji damu, vurugu na uchafu. Lakini data za kitaifa zinatofautiana na madai ya Trump. Takwimu hizo zinaonyesha kiwango cha uhalifu kutumia nguvu kiko chini zaidi kwa kipindi cha miaka 30. Wakosoaji wanasema kwa kuzingatia hili, hakuna dharura inayohitaji uwepo wa kijeshi katika mji huo mkuu. Kufuatia agizo hilo, polisi wa Washington watakuwa chini ya usimamizi wa mwanasheria mkuu wa Marekani Pam Bondi, ambaye tayari amemteua mkuu wa halmashauri ya kupambana na mihadarati Terry Cole kuwa kamishna wa dharura wa polisi katika mji huo. Japo Trump na wapambe wake wameutetea uamuzi huo kwa kuulinganisha na upelekaji wa jeshi la ulinzi wa taifa mjini Los Angeles na kwenye mpaka wa kusini mwa Marekani, wametaja uhalifu wa mijini kuwa sababu ya hatua hiyo. Wapinzani wake ndani na nje ya bunge wanasema lengo ni kudhibiti miji ambayo haimuungi mkono. Kundi la wabunge weusi wa bunge la Marekani ambalo kwa sasa halina hata mwanachama mmoja wa Republic limesema miji yote inayolengwa na Trump inaongozwa na mamea weusi. Kundi hilo limeita hatua ya Trump kuwa njama ya wizi, ya kibaguzi, ya chuki na ya kutoa madaraka. Rais ana mamlaka kidogo kufanya hivyo nje ya mji mkuu. Magavana wa majimbo 50 ya Marekani ndio husimamia jeshi la ndani. Lakini ni vipi alituma askari hao Los Angeles mnamo mwezi Juni? William Banks ambaye ni profesa wa sheria katika chuo kikuu cha Syracuse Marekani amesema Trump alitumia vipengee vya kisheria vinavyompa rais mwanya kidogo kulinda mali ya serikali na umma, lakini havimpi nafasi kuwapeleka wanajeshi katika majimbo kama atakavyo. Pamoja na kwamba askari hao wanaruhusiwa kulinda mali ya serikali, wanajeshi wamepigwa marufuku kutumika katika masuala ya ndani ambayo ni wajibu wa polisi.
Asante sana John Juma kwa taarifa hiyo. Maelfu ya raia wa Somalia wanakabiliana na uhaba mkubwa wa maji safi na salama kutokana na ufadhili wa misaada ya kiutu kubinywa. Shirika la kuwahudumia wakimbizi la Norway limesema hatua hiyo inaziweka jamii katika hali ya hatari na limetahadharisha juu ya uwezekano wa watu kupata magonjwa hatari yanayoweza kuepukika kama vile kipindupindu na kuendesha. Thelma Mwadzaya anayo maelezo kamili.
Kwa mujibu wa shirika la Norway la kuwahudumia wakimbizi, Norwegian Refugee Council, zaidi ya watu 300,000, wengi wao waliokimbia makazi yao na kupata hifadhi vituoni, wakiwemo wanakijiji, hawana uwezo wa kupata maji safi na salama, kwani miradi ya kusambaza maji kwa malori na huduma za usafi imepungua au kusitishwa. Sasa ufadhili wa huduma za maji na usafi unatimiza chini ya asilimia 12 ya kiwango kinachohitajika, jambo linalolazimu mashirika ya msaada kupitisha maamuzi magumu ukizingatia hali halisi. Takwimu zinaashiria kuwa mwanzoni mwa mwaka huu Umoja wa Mataifa uliomba msaada wa dola bilioni 1.42 za Marekani kutoka kwa wafadhili kukidhi mahitaji ya watu milioni 4.6 raia wa Somalia, ili hali kufikia sasa ni asilimia 17 pekee ya kiwango hicho kilichopatikana. Punguzo la bajeti za wafadhili limeyalazimu mashirika ya msaada wa kiutu kupunguza matarajio na maombi yao kwa asilimia 72, hali inayowawezesha kutimiza mahitaji ya watu milioni 1.3 pekee kwa gharama ya dola milioni 367 za Marekani. Kwa mujibu wa mkurugenzi wa shirika la wakimbizi la Norway nchini Somalia, Mohamed Abdi, hali ni mbaya na kwamba mapungufu ya bidhaa na msaada wa kiutu nchini Somalia haina maana kuwa wanaohitaji msaada wamepungua, ila ni kinyume chake. Zaidi ya watu milioni 3 raia wa Somalia watalazimika kujihangaikia.
Mapungufu hayo yanazua matatizo. Tayari wameshuhudia ongezeko la magonjwa ya kusambazwa na maji kuibuka, hasa kati ya watoto walio umri wa chini ya miaka 5. Familia zinalazimika kutembea mwendo mrefu kusaka maji ambayo aghalabu siyo safi na salama kwa matumizi, kwani sehemu walizokuwa wakitegemea zimekauka. Kulingana na takwimu, tangu Januari hadi Julai mwaka huu, Somalia imeripoti visa zaidi ya 6550 vya maambukizi ya kipindupindu. Thuluthi mbili ya visa vipya vinatambulika kuwa hatari na nusu yake ni watoto walio na umri wa chini ya miaka 5. Zaidi ya vituo 150 vya afya vimefungwa kwa sababu ya uhaba wa maji na huduma za usafi. Kwenye jimbo la kusini magharibi, wahudumu wa afya wamepungua kutokea 74 hadi 25, hali inayowaacha wakazi wengi bila usaidizi. Maeneo yanayotatizika zaidi ni Bay Bakul, Gedo, Galgadud, Hiran, Mudug na Lower Shabelle, ambako wengi wanategemea mifumo inayosimamiwa na misaada ya kiutu, nayo mifereji ya wafadhili sasa imekauka. Ukame nao pia umeyaathiri maeneo mengi ya Somalia na kuvikausha visima.
DW inapatikana pia kupitia YouTube.
Kwa muktadha wa siku ya kimataifa ya misaada ya kibinadamu, mwanga unaelekezwa kwenye juhudi ya kuvutia iliyoanzishwa katika eneo la kati mwa mashariki ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Huko Goma, mshikamano wa vijana kwa jina Tuchukue Hatua Pamoja ni shirika lisilo la kiserikali wala kibiashara lililoanzishwa miaka miwili iliyopita na vijana chini ya umri wa miaka 30 ambao wameamua kufanya mabadiliko. Dhamira yao ni kuwasaidia walio katika mazingira magumu, hasa katika kambi za wakimbizi wa ndani, waathirika wa vita na uvamizi wa hivi karibuni wa kundi la M23. Licha ya changamoto nyingi kama vile uharibifu wa kambi na hali ya kisiasa isiyo tulivu, waathirika hao hawajawahi kukata tamaa. Ruth Alonga kutoka Goma na maelezo kamili.
Shirika hili lilianza kwenye mahema katika kambi za wakimbizi wa ndani. Muundo huu uitwao Tuchukue Hatua Pamoja ni wazo la vijana lililoanzishwa kwa nia ya kunufaisha jamii miaka miwili iliyopita ili kutatua mahitaji mengi ya watu maskini, hasa wale wanaoishi katika kambi karibu na Goma. Wakiwa vijana walio chini ya miaka 30, wanachangia rasilimali zao pamoja na kufadhili shughuli zao kupitia michango ya ndani na kibinafsi. Wakati mwingine walihesabu siku wakingoja msaada wa kimataifa. Vijana hawa waliona kila siku kama maisha yanapotea bila msaada. Hata baada ya kambi kubomolewa baada ya uvamizi wa M23 mjini Goma, vijana hawa hawakuacha kuwasaidia watu. Walifuata wakimbizi waliorejea vijijini kwao ili kuwapelekea msaada muhimu. Leo wameondoka kambini, wanasaidia kujenga upya vijiji vilivyoharibiwa na kusambaza chakula na nguo kwa watoto na watu wazima. Kulingana na Landry Mate, mwanzilishi wa jumuiya hii, nia ya kusaidia inapaswa kuwa kubwa kuliko uwezo wa kusaidia.
Là, il y a beaucoup d'urgences sur terrain
Kuna dharura nyingi sana katika maeneo na hatuwezi kungoja ufadhili mkubwa. Sisi tunafanya kwa kile kidogo tulichonacho ili kuwasaidia mamilioni ya watu wanaotuhitaji na wanaohitaji msaada wetu.
et besoin de notre soutien.
Changamoto ni nyingi: ukosefu wa rasilimali, ufadhili mdogo, pamoja na barabara zisizopitika. Lakini mshikamano wa kijamii na imani kwamba kila mtu anaweza kusaidia vinawapa nguvu ya kusonga mbele. Katika siku ya kimataifa ya misaada ya kibinadamu mwaka huu, vijana hao wanataka kuikumbusha jumuiya ya kimataifa kuhusu ujasiri na kujitolea kwao. Pamoja na kukabiliwa na matatizo, vijana hao wanaamini kwamba matumaini na mshikamano vinaweza kuleta mabadiliko kwa namna mashujaa wa kweli mara nyingi hawahitaji jukwaa kubwa, bali mioyo mikubwa. Ruth Alonga, DW, Goma.
Msikilizaji, na kwa taarifa hiyo ya Ruth Alonga ndio tunakamilisha uchambuzi wa ripoti zetu za leo asubuhi. Usiondoke, endelea kubaki nasi, tunakuletea makala ya afya yako.
DW Afya Yako.
Karibu msikilizaji kwenye kipindi cha Afya Yako. Leo tunaangazia ugonjwa wa maambukizi katika njia ya mkojo maarufu kama UTI. UTI ni ugonjwa wa kuambukiza unaoshika nafasi ya pili duniani kwa wingi wa maambukizi, huku takriban ya watu milioni 150 wakikadiriwa kuathirika kila mwaka. Nchini Tanzania, takwimu zinaonyesha ongezeko la maambukizi haya kwa kiwango cha kutisha. Mimi ni Prosper Kwigize, mwandaaji wa makala haya. Twende pamoja.
Lakini je, wananchi wanauelewa vipi ugonjwa huu?
Jina langu ni Anton Cosmas. Kwa uelewa wangu mimi ninavyofahamu, UTI ni ugonjwa unaoambukizwa kupitia njia ya haja ndogo, iwe kwa mwanaume au kwa mwanamke. Inasababishwa na vimelea ambavyo vinapatikana sehemu chafu au mtu kuvaa nguo kwa muda mrefu bila ya kuzifanyia usafi.
Kwa majina naitwa Leticia. UTI ni ugonjwa mbaya sana ambao unatokana na bakteria ambao wanasumbua hasa kwenye kibofu cha mkojo. Pia wanasumbua watoto zaidi ya kina mama. Ninachowashauri pale wanapokuwa wamewavalisha nepi au pambasi, wawabadilishe kwa muda unaotakiwa.
Kwa mujibu wa taasisi ya National Health Institute, maambukizi ya UTI huchangia kati ya asilimia 16 hadi 34 ya magonjwa yote ya kuambukiza nchini Tanzania. Lakini UTI ni nini hasa? Daktari Saidi Kanenda, daktari bingwa wa magonjwa ya figo katika hospitali ya rufaa ya Bugando nchini Tanzania, anaeleza UTI ni nini.
Maana yake ni kwamba unapata maambukizi ya bakteria katika njia kuanzia ya urethra, njia ya kwanza kabisa ambayo inatoa mkojo nje, lakini vile vile kibofu cha mkojo tunaita bladder, lakini vile vile maambukizi haya yanaweza yakapanda mpaka kwenye ureta, njia ambayo inatoa mkojo kwenye figo, na vile vile yakapanda mpaka kwenye figo yenyewe ambayo tunaita pyelonephritis. Wanawake wanapata sana maambukizi haya ni katika uwiano wa wanawake wanne kwa mwanaume mmoja.
Kuna imani kuwa UTI huambukizwa kutokana na uchafu au kutumia vyoo visivyo visafi. Lakini je, kujamiana kunaweza kusababisha maambukizi? Daktari Saidi Kanenda anaeleza uhusiano wa ngono na UTI.
Mambo ya tendo la ndoa nayo pia yanaongeza uwezekano wa mtu kupata maambukizi ya njia ya mkojo. Tunashauri baada ya tendo la ndoa basi watu waende wakakojoe ili kutoa kama kuna wadudu njiani, ili aweze kuwatoa kabla hawajaenda katika mfuko wa mkojo na kuweza kukaa kule na kusababisha kuzaliana.
Katika baadhi ya familia watu hukojolea kwenye chombo kimoja, hasa nyakati za usiku, kwa sababu ya ukosefu wa vyoo au hofu za usalama. Je, tabia hii huchangia kueneza maambukizi? Daktari Gadiel Hamisi, daktari mfawidhi hospitali ya Waadventista wa Sabato Kasulu, anaeleza hatari yake.
Katika sehemu ambayo labda mnakojoa mkiwa wengi, natakiwa angalau kuangalia umesimama umbali gani katika mazingira unayokojolea, na hasa kwa upande wa kina mama ambao njia yao ya mkojo huwa ni fupi, ni rahisi kuweza kupata maambukizi.
Mtu anawezaje kujikinga dhidi ya UTI? Daktari Gadiel Hamisi anatoa ushauri wa kinga.
Njia nyingine ambayo inaweza ikasaidia kwa mtu kuepuka kuweza kupata ugonjwa huu wa UTI ni kunywa maji ya kutosha ambayo yanaweza akasaidia kusafisha kibofu na mfumo mzima wa mkojo.
Kwa aliyeambukizwa tayari, matibabu sahihi ndiyo njia pekee ya kupona, kama anavyoeleza Daktari Saidi Kanenda kutoka hospitali ya Bugando.
Haya magonjwa ya njia za mkojo au UTI yana matibabu. Kwa hiyo watatibiwa kwa dawa za antibiotics ambazo zitakuwa ni isipungue chini ya siku 7.
Msikilizaji, hadi hapo tumekamilisha makala ya afya yako. Natumaini sasa unaelewa vema kuhusu UTI, njia za kuambukizwa, jinsi ya kujikinga na matibabu yake. Kumbuka, kinga ni bora kuliko tiba. Mimi ni Prosper Kwigize, hadi siku nyingine, kwa heri.
Na kwa hayo ndio tunakamilisha matangazo yetu ya leo asubuhi. Ni kutakia siku njema. Kutana nasi tena saa 7 kamili mchana kwa saa za Afrika Mashariki. Kwa niaba ya wote walioshiriki katika matangazo haya, ninayekuaga ninaitwa Grace Kabogo.